Karibu sana katika habari za soka zinazokujia kutoka hapa Manyuz TV, zikiwa bado zinaendelea kuzungumziwa katika maeneo mbalimbali. Nawe pia mtazamaji upate fursa ya kuhabarika kupitia habari hizo. Unaweza kuwa wewe ambaye unanitazama kwa sasa hivi ukawa ni mpenzi kindakindaki wa soka, lakini hiki ambacho kimejitokeza hivi karibuni kikakustaajabisha na kukushangaza kwa kuwa ikawa ni mara yako ya kwanza kushuhudia, kwani wapenzi wengi wa soka wamezoea kushuhudia kadi za njano na nyekundu kama adhabu kwa mchezaji endapo atafanya madhambi wakati wa mechi. Hapo majuzi siku ya Jumamosi katika nchi ya Ureno, kadi ya kwanza nyeupe ilishuhudiwa kutolewa na refali wakati wa mechi ya kombe la wanawake nchini humo. Mchezo huo ulikuwa ni kati ya timu ya Benfica na Sporting Lisbon, ambapo Benfica waliondoka na ushindi wa mabao 5-0 katika mchezo huo, wakati timu ya Benfica wakiwa mbele kwa ushindi wa kuongoza mabao 3-0. Kadi hiyo nyeupe ndipo ilionekana kutolewa na refari. Kadi ya njano mara zote hutolewa kuonyeshwa mchezaji endapo wataonesha utovu wa nidhamu au kutenda madhambi kwa mchezaji mwenzake, inakuwa ni kama onyo, kuonywa asirudie tena kitendo hicho, na ikitokea akarudia tena ataonyeshwa kadi ya njano ya pili. Safari hii itaambatanishwa na kadi nyekundu ya kumtaka kuto kuendelea na mechi, atoke nje ya uwanja. Na ikitokea nyekundu ikaonyeshwa peke yake pasipo na njano yoyote kutoka, itamaanisha hivyo hivyo kumtaka mchezaji huyo kuto kuendelea na mchezo. Kadi nyeupe ilipotoka kwenye mchezo huo dakika 44, watazamaji wote katika uwanja huo walishangaa na wengine kupigwa na butwaa, kila mmoja akiwaza lake, na wengine wakisema huenda kadi hiyo ilitolewa na mwamuzi huyo kimakosa, labda ilikuwa ni karatasi nyeupe iliyokuwa mfukoni mwake wakati anataka kutoa kadi, kwa bahati mbaya akaitoa hiyo karatasi. Lakini baadaye ikatoka taarifa rasmi kwamba kadi nyeupe hiyo ilionyeshwa na mwamuzi huyo wakati kama ishara ya kutambua mchango wa wahudumu wa afya wa timu zote mbili ambao waliungana na kukimbilia uwanjani baada ya mchezaji mmojawapo wa kike kulalamika kujisikia kuumwa. Wahudumu wa afya hao wa timu zote mbili waliungana na kumsaidia mchezaji huyo wa kike na kupelekea mwamuzi wa kati refali Katarina Campas kuonyesha kadi hiyo nyeupe kutambua kitendo cha kiungwana kilichotokea katika mchezo huo na kuhimiza kuendelea kutokea katika mashindano hayo ya kombe la dunia ya wanawake linalochezeka katika nchi ya Ureno katika mji wa Lisbon, kwa maana nyingine inatambulika kama Fair Play Card. Hatua hiyo ni sehemu ya mpango mpya wa mchezo huo unaopendwa na wenye mashabiki wengi zaidi ya mamilioni ya watu duniani kote wa soka, kuingiza rasmi katika sheria za soka kuhimiza mchezo wa kiungwana katika pande zote mbili zitakazokutana kwenye mechi, wakianzia katika nchi hiyo ya Ureno. E bwana, nilikuletea habari hizi za soka zinazotokea hapa Manyuz TV kwa mara ya kwanza kushuhudiwa kwa kadi nyeupe katika michezo ya wanawake kwenye nchi ya Ureno. E bwana, tukutane tena katika video zinazokuja kutokea hapa. Sina la ziada kwa sasa, tukutane tena baadaye, nikuage tu cha.